Leo hii kuna kamati ya wataalamu kutoka vyuo vitatu, yani Chuo cha Usafirishaji, Chuo cha Ufundi Arusha na Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam. Vyuo hivi vitatu vimeanzisha vituo vya umahiri kwa ufadhili wa Benki ya Dunia. Vituo hivi vya umahiri kazi yake kubwa ni kuzalisha mafundi sanifu mahiri katika maeneo mbalimbali. Sasa pamoja na kuzalisha hao mafundi mahiri, lakini kuna sehemu mojawapo ya huu mradi inavitaka vyuo hivi kuwafuatilia wahitimu. Imekuwa sio kawaida kwa vyuo vyetu kuwafuatilia wahitimu sehemu za kazi. Tumekuwa kabla ya kutengeneza mtaala huwa tunawapitia wadau. Sasa wanakupa mawazo unaingiza kwenye mitaala. Lakini tumekuwa hatuna utamaduni baada ya kuwa huu mtaala umeutengeneza, wale vijana ambao kusoma mtaala ule wamekwenda sasa sehemu ya kazi. Je, elimu uliyowapa kwa kiasi gani inakidhi matakwa ya waajiri? Kwa hiyo kuna dodoso ambalo linatayarishwa ambalo sasa litaenda kujazwa na wahitimu wetu mahala pa kazi na waajiri wao, ili sasa tujaribu kuangalia gepo ambalo mara zote limekuwepo kati ya taasisi za mafunzo na waajiri. Yale matakwa, wakati mwingine matakwa ya waajiri kwa kiasi kikubwa imekuwa wakati mwingine sisi kama vyuo hatuyatimizi yale matakwa ya waajiri, na hii ndiyo chanzo ambayo unafundisha kijana kama mtaala ule haukutengenezwa vizuri, anakuwa akienda kwenye usaili, aidha kwanza alichosomea anasoma magazeti, kazi aliyosomea hasitangazwi, na kwa wengine kazi inaweza ikatangazwa, kila akienda kwenye usaili anashindwa. Lakini vile vile anaweza akafanya usaili akapata kazi, lakini asiwe na tija kwa yule mwajiri. Kwa hiyo sasa kazi hii inalenga kukusanya takwimu ambazo zitusaidie sasa kuboresha mafunzo yetu na utaratibu wa namna ya kutoa mafunzo ili tuweze kukidhi matakwa ya waajiri. Kwa huu mradi wa kukuza ujuzi kwa mafundi sanifu ni mradi ambao wa kikanda unatekelezwa nchi za Ethiopia, Kenya na Tanzania. Sasa Benki ya Dunia baada ya kuleta mradi huu viliomba zaidi ya vyuo 150 kwenye hizi nchi tatu. Kwa hiyo wakaandika maandiko, vyuo vikaandika maandiko, vikashindanishwa mpaka vikapatikana vyuo 16. Tanzania tukiwa navyo 4. Kwa hiyo vilipatikana kwa ushindani. Na kwa Tanzania serikali imekopa dola milioni 75 kwa ajili ya kutekeleza huu mradi wa miaka 5 wa kukuza ujuzi kwa mafundi sanifu. Kila alipo mhitimu wetu, kwanza unapofanya utafiti huwezi kumpitia kila mmoja wapo, lakini tutakuwa na sampuli ambayo tunaamini kwamba kwa mujibu wa taratibu za utafiti tutawapitia labda kwa mfano tunaweza kugawa kwa sekta, walioko usafiri wa sekta ya usafiri wa barabara, walioko usafiri wa sekta ya reli, walioko usafiri wa njia ya majini, walio kwenye sekta ya usafiri wa anga, halafu na walio kwenye sekta ya usafiri wa mifumo ya mabomba. Tunaweza kugawa namna ile, halafu baada ya hapo sasa tuna sample, tutapitisha ile dodoso, halafu baada ya hapo kwa wahitimu wetu na kwa waajiri wao, halafu baadaye tutachakata na kupata sasa takwimu ambazo zitatusaidia kwa sababu kama labda katika ufundishaji unaweza kuona kuna moduli labda mliipa masaa machache, wahitimu wenu wote mmewapitia wakasema kwamba tulivyosoma moduli hii masaa yaliyowekwa ni machache, moduli hii labda mliweka masaa mengi, kumbe mahitaji yake huku ni kidogo. Kwa takwimu zitatusaidia sasa kupitia tena mitaala ili iendane sasa. Kumekuwa na gap kati ya waajiri na sisi wazalishaji wa wataalamu. Sasa kazi hii itakuwa inapunguza lile gap kiasi kwamba wahitimu wetu tunapowazalisha tuwape mbinu na stadi ambazo ndizo waajiri wanazitaka kwa ajili ya tija sehemu za kazi. Kozi zetu ziko za namna mbili. Tuna kozi za muda mrefu na tuna kozi za muda mfupi. Sasa kozi za muda mfupi nyingi zinalenga kumuongezea maarifa mtu aliyeko kazini, tunaita lifelong learning.
Kwa hiyo tuna kituo hapa cha ni Center for Professional Development. Ni kweli kwamba teknolojia kila mara zinabadilika. Kwa hiyo sasa tunapobaini kwamba kuna teknolojia mpya imekuja na watu wetu walihitimu bila kuipata teknolojia, basi tunatengeneza kozi ya muda mfupi kutegemeana na hicho ambacho kinataka kufundishwa. Basi waajiri wanawaruhusu wale wahitimu wetu wa zamani, wanakuja wanaongezewa uwezo na hayo maarifa mapya ambayo yanakuwa yamejitokeza kwenye sekta.